Leo hii ni mchezo wa Yanga Sports Club akiwa nyumbani kumkaribisha Pamba Jiji FC, na sisi leo tuko na afisa habari wa Pamba Jiji FC Moses William. Kwema kabisa, nipo fresh kabisa.
Uko sawa sawa? Uko vizuri? Mechi leo una mchecheto,
Sasa mimi tena kwa nini ndo nacheza?
wasiwasi?
Sina wasiwasi. Siliona Pamba msimu uliopita.
Achana na hii ya msimu uliopita.
Kwa hiyo msimu mnakuja kivingine.
Hii ni Pamba ya Francis Baraza tofauti.
Inakuja kitofauti kabisa. Watu ulimaanisha
Pamba ambayo haina tena, tunamwomba Mwenyezi Mungu nyingi kuliko uwezo wa kiwanjani hapa.
mnazingatia uwezo zaidi.
Hii sasa hivi ina uwezo zaidi kuliko ya msimu uliopita.
Wanasema mechi hii mmemwachia mchezaji mmoja tu, Kevin Nashon. Ni vipi?
Yeah. Mechi nimempa Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi, anakwenda kuonesha utofauti wa kucheza eneo la katikati kwenye eneo la kujilinda na viungo wengine. Kwa kuna wachezaji wanacheza kwenye hilo eneo la katikati la kiulinzi, alafu kuna Kevin Nashon ambaye ndio defensive midfielder bora nchi hii. Kwa kesho anaenda kutoa darasa kwenye aspect zote. Unajua hapa Feti, acha nikupe darasa kidogo. Namba 6 bora anapaswa kuwa ana nini? Feti, nisikilize kwa makini.
Na kusikiliza na nini?
Namba 6 bora anapaswa kuwa na nini? Position awareness. Anasimama wapi? Kwa sio tu unasimama tu popote, lazima ujue mimi namba 6 sasa natakiwa nisimame wapi? Mpira uko wapi, mimi natakiwa nisimame wapi?
Wapi?
Kwa ni jambo la msingi ambalo Kevin Nashon anawazidi viungo wengi sana kwenye eneo hilo la ulinzi. Wanacheza cheza tu hizo hao viungo wa timu nyingine. Lakini Nashon ana hiyo position awareness ya hali ya juu. Lakini kingine tunasema tactical intelligence inatakiwa iwe kubwa sana. Nashon anayo. Kutambua sasa kwamba sasa hivi timu yetu inashambuliwa upande wa kulia, mimi natakiwa ni base wapi, lakini namna gani naweza nikaifanya defense yangu ikawa iko salama. Yaani lazima uwe na huo utambuzi. Huu mpira saizi nikiupiga mbele ukienda utakaa kwa kiasi gani, muda gani nipige pasi fupi, muda gani nipige pasi ndefu, muda upi niende nikafanye block, muda upi nifanye delaying tactical, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vyote hivyo Kevin Nashon kidogo amewaacha mbali sana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kesho anaenda kutoa darasa. Kwa hiyo kama kuna kiungo yoyote nchi hii waga unamwamini anajua kwenye idara ya ulinzi, yani kiungo namba 6, kesho atachukua kalamu na karatasi, alafu atakaa angalie sasa kazi ambayo anaifanya fundi wa mpira. Ndio maana nikasema ni mkata umeme wa nchi. Kesho ulinzi nini zitakatwakatwa sana.
Anachukua notes.
Yuko sawa sawa, yuko vizuri, yuko tayari kwa ajili ya kutoa darasa. Kwa hiyo kesho watu wataenjoy pale kwa Mkapa.